Baraza la Mitihani pia limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa hao wafuatao. Watahiniwa 179 ambao wakati wa mtihani waliugua au walipata matatizo na kushindwa kufanya mtihani kwa masomo yote au baadhi ya masomo. Watahiniwa hawa wamepewa fursa nyingine ya kurudia kufanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2023 kwa mujibu wa kifungu cha kanuni za mitihani 32(1) cha kanuni za mitihani za mwaka 2016. Aidha, Baraza la Mitihani shule ya msingi, Kesto Hill shule ya msingi, Green Acres shule ya msingi, Great Vision shule ya msingi, Mtendeni shule ya msingi na Maktaba shule ya msingi. Vituo vyote hivi ni vya mkoa wa Dar es Salaam ambao wanatuhumiwa kufanya udanganyifu mpaka uchunguzi utakapokamilika. Wakibainika kufanya udanganyifu, matokeo yao yatafutwa kwa mujibu wa kifungu cha 4(8) cha kanuni za mitihani mwaka 2016, na endapo hawatabainika kufanya udanganyifu watapewa matokeo yao. Ndugu wanahabari, matokeo ya mtihani yaliyofutwa. Baraza la Mitihani la Tanzania limefuta matokeo